The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray. Somebody shout a big amen. Somebody shout amen. We serve a living God.
Amen.
Hallelujah. We serve a living God.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God bless you so much.
Amen.
We may get seated in the presence of God. Allow me to be very brief today. I want to speak about the open heavens. And today I want to speak about two things that will make God open the heavens for you.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Genesis chapter number 12, from verse number 1 all through to verse number 7. The Bible says, "Now the Lord said to Abram, 'Go from your country and your kindred and your father's house to the land I will show you, and I will make of you a great nation. I'll bless you and make your name great, so that you be a blessing. I will bless those who will bless you, and him who dishonors you I will curse. And in you all the families of the earth shall be blessed.' So Abraham went as the Lord had told him, and Lot went with him. Abraham was 75 years old when he departed from Haran, and Abraham took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their possession that they had gathered, and the people that they had acquired in Haran, and they set out to go to the land of Canaan. When they came to the land of Canaan, Abraham passed through the land to the place at Shechem, to the oak of Moreh. At that time, the Canaanites were in the land. 'To your offspring I'll give this land.' So he built there an altar to the Lord who had appeared to him. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe sana. That is a very prophetic message. Tumekuwa tukiongea kuhusu an open heaven, na Bwana amekuwa akituzungumzia mambo mengi sana, mengine mazito, yale mambo ambayo mwanadamu anastahili kufanya ndiyo Bwana akaweza kumuinua na pia akaweza kumbariki.
Amen. Amen.
So Biblia inasema ya kwamba naye Bwana akaongelesha Abraham kwa sababu alitamani kumbariki. Bwana Yesu sana.
Amen.
Alitamani kuinua Abrahamu.
Hallelujah.
Bwana alitamani kubadilishia Abrahamu hata jina, na alitamani Abrahamu akaweze kuwa baraka katika zile vizazi ambazo Bwana alikuwa ameandaa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba na akamweleza ya kwamba Abrahamu, ukaweze kuondoka na ukaweze kuondoka mahali ambapo ulizaliwa, na ukaweze kuondoka katika nchi ya baba yako, na ukaweze kuondoka katika nchi ya mama yako, na ukaweze kuondoka mahali ambapo ulilelewa, na ukaweze kwenda mahali ambapo nitakuonyesha. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sometimes in this life, if you want to see God, kama ungetamani kumwona Bwana katika maisha yako, jambo la kwanza, separation it is so much important.
Amen.
Kuna watu unaweza tembea na wao, kuna watu unaweza kuwa katika their company, kuna watu wanaweza kuwa marafiki wako, na kwa sababu ya kushikana na wao na kuwa pamoja na wao, you miss the blessings of God.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Siku moja Jehoshafati alikuwa uwawe kwa sababu ameshikana na Ahab. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba blessed is the man. Tupatie Psalm chapter 1 verse 1. Ya kwamba blessed is the man, ya kwamba kubarikiwa, give us in Kiswahili, ya kwamba blessed is the man. Abrahamu akaambiwa, you must separate yourself from the land, from your people, from your brothers, from your sisters, if you want me to bless you. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na nimekuja kuelewa ya kwamba kuna watu wengi sana wanakosa baraka zao, baraka ambazo Bwana alikuwa amewaandalia before the foundations of the earth, baraka ambazo zilikuwa ni zao Kwa sababu ya kitu ambayo inaitwa association, association, association. Paulo akasema ya kwamba bad company corrupts good morals. So that means if you want to overcome and if you want to see God, you must be in an environment ambao ni so much conducive for God to come and bless you.
Amen.
Na usiku wa leo nataka ujiulize, ni akina nani ambao wamekuzingira, ama uko ndani ya watu akina nani? Kama unatembea na Kora na Abiramu na Dathani, wakati wanamalizwa kwa sababu ya kupigana na Musa, utamalizwa pamoja na wao. Unatembea na akina Sanbalat na akina Tobia, wakati judgment inatoka. Sasa ndio maana Mungu akaambia Abrahamu ukaweze kujitenganisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna baraka zingine mwanadamu hawezi pokea until kuna spiritual disconnection.
Amen.
Na zingine kuna physical disconnection.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
And you need to be very careful. You need to be very careful. You need to be unique. You must become special in your own way. Hata kama tunaishi hapa Witeithie na kanisa letu liko hapa Witeithie, we must be very different na wale wakaaji wa Witeithie na makanisa ya Witeithie, kama tunataka kutembea katika mbingu ambayo imefunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba na msifuate miungu yao, msiabudu miungu yao, msifuate mienendo yao, msifuate tabia zao, msifuate hata mavazi yao. Inaitwa kujitenganisha na kujiweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kujiweka wakfu.
Yes.
Kwa sababu Bwana anatafuta watu ambao atawafungulia anga, watu ambao atawafungulia pingu, watu ambao atawainua, watu ambao atawapeleka kiwango ambao sio kiwango cha kawaida. Na usiku wa leo na kuombea ombi moja ya kwamba wakiinuliwa Bwana akaweza kukuinua, Wakibarikiwa Jehova akaweza kukubariki, Bwana akiwakumbuka akaweza kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Yes, Lord. Amen.
Usiku wa leo, your life must change and must change for better katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naomba tu neema ikaweza kushuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani yule ambaye amekuzingira? Biblia inasema tumezingirwa. Ni kuzingirwa, tumezingirwa katika Hebrews 12 verse 2, na tumezingirwa na washuhuda wengi sana. Kuna watu wengi wametuzingira, wengine ni wa mwili, wengine ni wa kiroho. Malaika wametuzingira, wazee wa mbinguni wametuzingira, watu wote wametuzingira. Na ndio tukaweze kumwona Bwana, lazima tuishi maisha tofauti.
Amen.
Lazima tujitenganishe.
Amen.
Sio watu wakisema one term na two term, wewe uko pale one term ama two term. If you want to see God, you must align yourself with the will of the Father.
Amen.
Divine alignment. When you talk like men, you behave like men, you speak like men, you dress like men, you miss divine visitation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In the eyes of men, we may look all of us we are equal, but in the eyes of God, we are not equal.
Amen.
It depends on how you have aligned yourself. It depends on how the alignment is, the divine alignment katika maisha yako.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana akaambia Abrahamu ya kwamba ndio ukaweza kuondoka. Na ndio Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Daudi akaelewa na akawa anaongea na akaandika Zaburi ya kwanza na ikawa Psalm chapter 1. It is not a coincidence. Psalm chapter 1 verse 1 akaweka msingi ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu msingi ni kila kitu.
Yes.
Msingi ni kila kitu. Hata ulimwengu umewekwa katika msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yerusalemu imewekwa katika msingi wa milima. Sasa msingi wako ni spiritual separation.
Amen.
There are choices that you must make tonight. And you must believe to God tonight ya kwamba because I want to see you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Because I want to see you. Na akasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna watu ambao hawana haki hata mbele za Bwana.
Na Daudi akiandika Zaburi hii hakuwa anaandikia watu ambao hawajaokoka. Paulo anasema katika First Corinthians chapter 5 kutoka verse 9 ya kwamba mimi na watu ambao hawajaokoka, mimi na wao how can I judge them and they don't belong to God? Anasema ya kwamba hukumu yao ni ya Bwana. Anasema mimi nitahukumu wale ambao wako katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Daudi akawa na revelation, Daudi akawa na understanding, na akawa na ufunuo ambao si wa kawaida. Na akasema ya kwamba kubarikiwa ni yule ambaye haendi katika shauri la wasio haki, watu ambao ni washerati, watu ambao ni waongo, watu ambao ni wauaji, watu ambao kazi yao ni kwenda kinyume na njia za Jehova. Akasema ya kwamba yeye ambaye hakai pamoja na yeye, huyo ndiye mtu ambaye amebarikiwa.
Amen.
Usiku wa leo ninakutenganisha na watu wote wasio haki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Yes, Lord. Amen.
Ninakutenganisha katika vikao vyao, ninakutenganisha katika njia zao katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na akasema kubarikiwa ama heri ni yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Just look at your inner circle. Just look at your friends. Chukua susu simu yako. Angalia wale watu ambao siku ya leo umeongea na wao. Wale watu ambao umewaleta karibu na wewe. Because birds of the same feather, they flock together. Bwana angetamani kukuinua sana, lakini akiangalia mahali kwa kuingilia, anashindwa nitaingilia wapi? Maana wakati ametuma malaika akuletea baraka zako, anakupata katika viketi za watu ambao ni gossipers. Anakupata katika viketi za malaya. Ati mimi nimeokoka lakini malaya ndio marafiki wangu. Wewe haujaokoka hata kidogo. Haujaokoka hata kidogo. Akikuangalia anakupata katika viti ambazo za wauaji, watu ambao ni wavuta bangi, watu ambao ni wavuta chang'aa, watu ambao kazi yao, yani mahali ambapo Bwana anakupata ni katika vilabu. Na unasikia watu wakisema ati chai ya klabu ni tamu kuliko chai ya hoteli.
Amen.
Hiyo ni kulaaniwa. Hiyo ni laana na kurogwa.
Amen. Amen.
Hauwezi kaa na watu wasio wenye haki. Wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi. Hakusimama katika njia za wenye dhambi. There must be a difference. Lazima kuwe na utofauti. Kuna watu ambao wanaitwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abraham ndio maana anaambiwa ya kwamba ukaweze kujitenganisha. Samia mwenzako mwambie waondokee.
Waondokee.
Usifungue mlango ya watu ambao si wenye haki na watu ambao ni wenye dhambi. Siku moja wakati sikuwa nimeokoka na sikuwa mwenye dhambi sana. Hey, sijui kama yuko sawa. Maana sikuwa navuta sigara, sikuwa navuta bangi. Lakini nilikuwa nakaa na watu wanavuta sigara. Unaweza pata Mkristiano au katikati ama wanaongea na mtu ambaye anavuta sigara namna hii. Ndio Daudi anasema hata wale ambao hakusimama katika njia ya wenye dhambi. Hauwezi kuwa umeokoka na wewe ni dada unaolewa na mvutaji bangi, haiwezekani. Paulo anasema kama mlipatana kabla hamjaokoka, nyinyi wote mlikuwa katika ulimwengu na mkapatana mkivuta bangi. Sasa mmoja wenu akiokoka nasikia ataondoka, hiyo ni sawa. Hiyo ni 1 Corinthians chapter 7. Lakini huwezi kuwa wewe ni mama wa kanisa, hauwezi kuwa wewe ni kijana kanisani, hauwezi kuwa wewe ni mzee kanisani, na wakati wako wa kuoa ama kuolewa unaoa mtu ambaye ni kafiri. Haiwezekani. Labda kuwe kuna shida mahali. Na hiyo ndio kitu nimeona. Na ndio maana mwandishi alisema ya kwamba kuna pepo moja nimeona. Hata mimi Apostle Wisdom, kuna pepo moja nimeona. Na hiyo pepo nimeona namna gani? Watu ambao ni wa madhabahu, watu ambao wanapenda Bwana, watu ambao ni waombaji, watu ambao wanamtumikia Mungu, wakioa ama wakiolewa na makafiri. Hiyo ni pepo.
Amen.
Umemtumikia Mungu miaka yako yote.
Amen.
Unapata single mother anawekwa na kafiri. Unapata single father anawekwa na kafiri. Where are we heading to as a church? There are some relationships We must cut so that we may see God in our lives. And that's a very deliberate decision that we must make by the grace of God.
Amen.
The church is very much comfortable. Wakati wenye dhambi na watakatifu wanashikana, haijaisikika na haitaisikika na haitaieleweka na haitaeleweka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi ni apostle. Ati wakati niko na ibada zangu za binafsi, ha? Pengine kuna ibada ya familia yangu, wale watu ambao ni 70% ni watu hawajaokoka. Mimi ni apostle wa saa ngapi? Kwani nyumba ya baba imekosa watu? Kwani nyumba ya Bwana imekosa watu watakatifu? Kwani nyumba ya Bwana imekosa watu wenye haki? Daudi akasema hawa watu hawasimami katika njia za wenye dhambi. Inua mikono miwili juu, sema my Father my God, katika jina la Yesu Kristo. Sema usiku wa leo, Baba nitenganishe na watu wenye dhambi. Sema nitenganishe na wote wenye dhambi katika jina la Yesu Kristo.
Nishe na watu wenye dhambi katika jina la Yesu Kristo.
Wala hakusimama katika njia ya wenye dhambi, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Unapata Mkristiano ha? Ha? Anajipata akicheza pool kwa klabu, wengine wanajipata wakicheza darts, hata football zingine. Yeye haketi barazani pa wenye mizaha, hana nafasi na watu ambao hawampendi Bwana. Verse 2 inasema nini? Yaani Daudi anasema ya kwamba hawa ni watu ambao wamebarikiwa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Ya kwamba sheria, the law of God, sheria ya Bwana ndiyo ambayo inamuongoza. Sheria ya Bwana ndiyo kioo katika maisha yake. Sheria ya Bwana ndiyo direction, tunaweza sema ya kwamba ndiyo compass ambayo inamlinda usiku na hata mchana.
Amen.
Sheria ya Bwana.
Amen.
Na hii ndiyo sheria ya Bwana. These are the laws of God.
Amen.
Inampendeza na inampendeza sana.
Hallelujah.
Daudi akasema bali sheria ya Bwana ndiyo ambayo inampendeza, na sheria yake huwa anaitafakari usiku na mchana. He meditates the word of God or the laws of God day and night. For you to become a very strong Christian, you must read the word of God. The word of God is the word of prophecy.
Amen.
Biblia inasema katika Revelation that the testimony of Jesus Christ, it is the word of the prophecy.
Amen.
The testimony of Jesus. The testimony. And the testimony of Jesus, it is the word of the prophecy.
Amen. Amen.
Neno linakusaidia wewe. Hebu sikiza hapa. Wakati unajenga neno, kuna neno linakaa ndani yako. Lile neno linakusaidia wewe mwenyewe, na kuna neno linakaa juu yako. Lile neno ambalo liko juu yako ni kusaidia wengine. Hatusomangi neno ndio tukaweza kuhubiri. Hatusomangi neno ndio tukaweze kutoa ushuhuda moto moto. Hatusomangi neno ndio tukajulikane na watu tunajua neno. Tunasomanga neno ndio likaweza kutusaidia sisi wenyewe.
Amen.
Wakati wa majaribu, wakati wa dhiki, wakati mambo ni mazuri, wakati mambo ni mabaya, neno la Bwana liko na uwezo mkubwa sana katika maisha yetu. Uwezo wa kufungua milango, uwezo wa kufunga milango, uwezo wa kubariki, uwezo wa kulaani, na uwezo wa kufanya kila jambo katika maisha yetu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Ninatangaza usiku wa leo, simpokee neema ya kutafakari neno la Bwana usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Daudi akasema ya kwamba naye anatafakari neno la Bwana usiku na mchana. Ukiona watu wakiingia katika majaribu sana, wamepungukiwa na neno. Wamepungukiwa na neno. Maana neno ndiyo ngao yetu. Neno la Bwana ndiyo msingi wetu.
Amen.
Neno la Bwana ndiyo nguvu zetu. Imani yetu iko ndani ya neno. Daudi akasema huyu mtu anatafakari neno la Bwana. Yesu Kristo aliishi katika neno.
Aliishi katika neno. Mapenzi yake yote ilikuwa ndani ya neno. Na chochote Yesu Kristo alifanya kilikuwa ndani ya neno. Neno nimesema linakusaidia we mwenyewe.
Amen.
Sio nisome neno kwa sababu nitahubiria, pana. Wacha neno liwe ndani ya maisha yetu. Hebu niwekee Deuteronomy chapter 6 kutoka verse 6. Bwana akasema, wakati mko njiani mtafakari neno, wakati mnatembea mtafakari neno, na mkaweza kufunza watoto wenu neno, kwa sababu neno ndilo uzima. Biblia inasema katika neno hili neno katika Psalms 12 verse 7, Biblia inasema ya kwamba limejaribiwa mara saba. This word is pure. It is the word of God. In the word we receive strength. Katika neno kuna kila kitu ambacho tunahitaji.
Amen.
Hata sio lazima apostle akuombee ama akupake mafuta.
Amen.
Wakati uko na neno, you are good to God.
Amen.
Uko sawa.
Amen.
Semia mwenzako mwambie uko sawa.
Uko sawa.
When you have the word.
Love the Lord.
Daudi anasema, lakini huwa anatafakari. Anatafakari neno la Bwana usiku na mchana. They meditate the word of God.
Amen.
They meditate the word of God. Asante Yesu.
Amen.
Yesu we, sante kwa nashangazwa. Yesu we,
Amen.
nashangazwa. Yesu we, Lord, I'm amazed. Chineke o. Biblia inasema, na maneno haya nitakayoamuru leo yatakuwa katika moyo wako, ya kwamba hili neno ambalo nitaamuru siku ya leo, my brother, my sister, likaweze kuwa ndani ya moyo wako.
Amen.
Maana Bwana alijua, na Yesu akasema ya kwamba katika Deuteronomy 18 verse 3, Deuteronomy 18 verse 3 akasema ya kwamba that man shall not live by bread alone but by every word, ya kwamba kila neno linatoka. Katika Matthew chapter 4 akasema ya kwamba man shall not live by bread alone but every word. Deuteronomy chapter 9 verse 3.
Amen. Amen.
Likaweze kuwa katika moyo wako, likaweze kuwa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako kukaweze kuwa kumejaa neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Maana hili neno litakusaidia wakati wa dhiki, wakati wa faraja, wakati wa magonjwa, wakati wa kazi, wakati wa biashara, wakati mbingu imefunguka.
Hallelujah. Amen.
You can only challenge God by his word. Bwana Yesu sana. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa anasema ya kwamba it is written. Wakati shetani alikuwa anamwambia it is written, na Yesu Kristo amwambia it is also written. Can you be able to memorize a scripture?
Amen.
Can you be able to memorize a chapter? Ndio maana Daudi alikuwa anasema ya kwamba the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me try the grip. He leads my, anaendelea na anasema ya kwamba he fills my cup, na anasema ya kwamba he restores my soul, na anasema ya kwamba even if I walk through the valley of the shadow of the dead, I will fear no evil, for you are with me, because the word of God ilikuwa ndani ya moyo wake.
Amen.
Ilikuwa the word is the word of the prophecy, the testimony of Jesus.
Amen. Amen.
Na wakati mwingi tunashindwa vita kwa sababu tumekosa the weapons of warfare. And one of the weapons of the warfare, it is the word of God. It is the word of God. Mimi hili neno limenisaidia sana.
Amen. Amen.
Hili neno limenisaidia sana. Wakati mwingine ninakuwa niko chini sana, But whenever I read a scripture, wakati nasoma verse moja ya Biblia and I feel na nasikia kwamba kuna nguvu zinaingia ndani yangu, nimeongezewa neema, nimeongezewa hata uwezo ambako kulikuwa kumefungwa kunaanza kufunguka because of the written word of the Lord.
Amen.
Na akasema nimeamuru leo ya kwamba haya maneno yakaweza kuandikwa katika moyo wako.
Amen.
Yakaweza kuandikwa katika moyo wako.
Hallelujah.
Yakaweza kuandikwa katika moyo wako.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, ya kwamba hili neno likaweze kufunzwa hata watoto wetu. Juzi nimeona hapa kanisani, ndio ati wazazi waweke watoto wao busy, wanawapatia simu, wanaanza kucheza na simu. Hapana, Biblia inasema nalo hili neno na ukaweze kuwafunza watoto wako kwa bidii. Hiyo ni kumaanisha watoto wastahili, sio haki hata kidogo ati baada ya Sunday school nyumbani kutoka Monday mpaka Saturday hauna Bible study na watoto wako.
Amen.
Kila jioni, God is my witness.
Amen.
Kabla niombea kina Sainti waenda wakalale, naambianga Sainti nipatie memory verse 2, Prince nipatie 2, na ninawafunza moja kila siku. Ninawafunza moja kila siku. Ninaketi na watoto wangu 15 ama 20 minutes tukiongea neno la Bwana. Maana Biblia inasema ya kwamba na ukaweza kuwafunza kwa bidii. Yaani wacha kazi ni nzuri sana. Hata kuwafunza homework ni vizuri. Hata kuwanunulia nguo na viatu ni vizuri. Lakini Biblia inasema na ukaweza kuwafunza hili neno kwa bidii.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya mama ya huyu kijana. Mama ya huyu kijana aliambia kijana, nimeenda kazi lakini uenda kanisani. Si ndio umeniambia uko grade 6? Nikaambia mtoto enda nyumbani, akaniambia hapana Apostle, acha nisikize neno. Ni watoto wachache sana wako kama huyu. Ni kazi yetu kama wazazi kufunza watoto wetu kwa bidii neno la Bwana. Watoto wanajua nyimbo za secular, wanajua kila kitu, wanajua mambo ya TikTok, wanajua mambo ya WhatsApp na Facebook, lakini kufungua ni vingumu sana. Mtoto wako enda leo umuulize Biblia iko imeandikwa na versions ngapi, ama iko na nini, is it all of the New Testament? 2. Alafu muulize nifungulie kitabu fulani katika Biblia. Hata kuna watu wazima ukiwaambia fungua kitabu ya Psalms, wanaenda kuitafuta katika the New Testament. Ukiwaambia fungua kitabu ya Zephaniah, wanauliza kwani kuna kitabu inaitwa Zephaniah? Ukiwaambia fungua kitabu inaitwa Titus, kuna kitabu inaitwa Titus, unashindwa. Watu wazima. Mwingine aliniambia ati wakati nilisoma katika the book of Enoch nikashindwa kweli, do we have a book of Enoch in the Bible? The book of Enoch. Na kwa sababu wewe hukupatiwa msingi wa neno, patia watoto wako msingi wa neno. Wale ndugu zetu wengine wanapatia watoto wao misingi ambayo inafaa. Unaona wale ambao ni Wakatoliki wanafunza watoto wao vitabu kama za kina Tobit, wanawafunza Maccabees, wanawafunza the book of wisdom. Kuna vitabu kama zile. Wale wengine wanafunza Quran, lakini hakuna neno liko na nguvu kama hili. Na ndio maana Quran inasema kama halipo litafute katika neno la Bwana. Quran inasemanga kama haiko kwao litafutwe katika neno la Bwana ambalo liko uhai. Neno la Bwana ambalo liko uhai ni Biblia.
Amen.
They believe in this word so much.
Amen.
It is only the word that can never be altered at any given time.
Amen.
But we take it for granted. Angalia jinsi ambavyo wanafunza watoto wao, wanawapa misingi, wanawapa kila kitu katika misingi ya kidini dini yao. Lakini sisi ambao ni Wakristiano, hata unaweza pata kuna boma hakuna Biblia kama hii. Boma hakuna Biblia kama hii.
Kuna familia hawana Biblia kama hii? Hakuna. Na ile maombi inaombwa pale ni maombi ya kawaida. Na ndio unaona watoto wako wanacheza wakati mnaomba, kwa sababu hata we mzazi hauko serious na neno la Bwana.
Amen.
Unapata mtoto saa hizo mnaomba, ndio sasa wanacheza. Mkiombea chakula, mtoto anakula akichekacheka. Na ndio maana Biblia inasema mkaweza kuwafunza torati la Bwana, mkaweza kuwafunza neno la Bwana, na mkaweza kuwafunza kwa bidii.
Amen.
Mambo yote yatapita, ulimwengu utaisha, lakini neno litasimama.
Amen.
Yote yataisha. Utajiri mkubwa sio mali na pesa. Utajiri mkubwa sio manyumba na magari. Utajiri mkubwa sio kuwa na makazi na mabiashara na kuwa kula ugali na githeri na nyama kila siku. Utajiri mkubwa ni kuweka hili neno katika moyo wako.
Amen.
Maana kila kitu kitapita.
Amen.
Na kila kitu kitaisha.
Hallelujah.
Lakini neno litasimama.
Amen.
Na mkaweza kuwafunza kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, wakati ambapo umeketi ukiwa na bwana yako, ukiwa na bibi yako, mkiwa family gathering, wakati mmeketi na marafiki, wakati mmeketi na maadui, wakati mmeketi na wakora, mkaweza kunena lile neno.
Amen.
Wakati mmeketi na mkaweza kuyanena the word.
Amen.
Our strength is in the word. You know, because you are God, Elohim. You are a God, Elohim, Ancient of days. Re, re, you are Elohim. Re, re. Hallelujah. Wakati ambapo mmeketi na mkaweze kunena neno. Hebu endelea. Na Biblia inasema wakati umeketi na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, na wakati ambapo unatembea njiani, hata wakati unalala, hata wakati uondokapo, meditate about the word. Verse 8 and 9 inasema namna gani? You meditate. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako na yawe katika utepe katika macho yako. Verse 9 inasema nini? You bind them. You bind them. Tena uiandike juu ya mimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Hebu give us in English verse 8 and 9. Ya kwamba hili neno Biblia inasema ya kwamba you shall bind them as a sign on your hand, the word, and they shall be as a front hapa between your eyes. Verse 9 inasema namna gani? We are talking about the word. And you shall write them on the doorposts of your house and on your gates. The gates. Verse 10. So it shall be when the Lord your God brings you into the land of which he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you large and beautiful cities which you did not build. Wakati ambapo utaweka lile neno, Biblia inasema ya kwamba kuna ahadi ambazo aliambia baba zetu, baba yetu Abrahamu, baba yetu Isaka, baba yetu Yakobo, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba atatupa shamba na atatupa miji ambao sisi wenyewe hatujajenga. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba they are called divine blessings. I therefore pray in Jesus' name, receive your divine blessings.
Amen.
Pokea baraka zako za kiroho.
Amen.
Receive your divine blessings in Jesus' mighty name.
Amen.
As I come to the end, Genesis 12, akamwambia Abrahamu kaweze kuondoka. Na wakati utaondoka, Genesis chapter 12 very fast, from verse number 1. And I'm taking you to a land Na kupeleka. The Lord said to Abraham, hebu endelea ukaweze separation, and I will make you into a great nation, ya kwamba nitakufanya taifa kuu. Bwana Yesu sana. Wakati umejitenganisha, wakati umejiweka wakfu, wakati we mwenyewe umefanya uamuzi, umefanya uamuzi, kwa sababu as long as unafanya uchawi wa mama yako, unafanya ushirikina wa baba yako, unaishi katika zile laana, you can never become great.
Amen. Amen.
Then you can never be a nation. And I will bless you, and I will make your name great, and you shall be a blessing. Na utakuwa we ni baraka.
Amen. Amen.
Inua mikono mwili juu. Sina kufanya uwe baraka kutoka leo. You are going to become a blessing. Pokea neema ya kuwa baraka. Wewe utaitwa baraka. You shall become a blessing. You shall become a blessing. Na Biblia inasema, and I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And all the peoples on the earth will be blessed through you. Watu wote wa ulimwengu watabarikiwa kupitia kwako. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Kila mmoja simama. Inua mikono mwili juu. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Mimi sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wewe ndiwe Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wewe ndiwe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, wewe ndiwe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu kuabudiwa. Nani kama we, unastahili kuabudiwa. Inua mikono mwili juu. Worship the Lord tonight. Hallelujah, we give you praise, Lord. Yesu ni mwema. Hallelujah. Nisaidie Bwana. Fungulie mbingu usiku wa leo. Yesu, achilie kibali. Yesu, achilie neema. Achilie fadhili zako Bwana. Nimekuona ukiwa mwema. Nimekuona ukiwa mwaminifu Bwana. Asante kwa msaada wa mbinguni. Asante kwa upendo. Asante kwa rehema Bwana.
Asante kwa fadhili Yesu. Yesu, asante kwa wokovu. Asante my Lord. We have seen you, Lord, in this week. Kila mmoja fungua kinywa chako, mshukuru Bwana kwa hiyo nafasi, kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya leo Bwana. Lord, I have seen you. Thank you so much, O Lord. I am forever grateful, my Father. I am forever grateful, Sabawati. I am forever grateful, mighty God. Revive my heart, O God. Revive my spirit, my Father. Thank you, Lord, for your people. Nawapatiana Bwana mikononi mwako wale ambao wameingia katika hili nyumba kutoka siku ya kwanza, on Monday to Friday. Lord, I speak blessings over their lives from today. I pray that from today, walk an open heaven. Bwana wafungulie pingo, Bwana wafungulie pingo, Bwana wafungulie pingo. Wale ambao ni wagonjwa wapone, wale ambao wamefika mwisho, kuna milango inafunguka. Wale ambao walikuwa chini, pokea neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Oh, thank you. Lord, you have been so good. You have been so good, Lord. You have been so great, everlasting Father. We have seen you, Lord. Neema yako imetusaidia. Yesu umenisaidia. Umenisaidia. Yesu mwema, umenisaidia sana. I am forever grateful, Lord. Asante Bwana kwa sababu ya madhabahu. Tumeona uaminifu wako Bwana. Biblia inasema ya kwamba watu ambao wameitanishwa jina lako, watu ambao ni wako, wameitanishwa jina lako, wakitubu dhambi zao, wakiri dhambi zao Bwana, wakaweza kukuita Yesu, ukiwa juu mbinguni utasikia Bwana na utawasamehe dhambi zao. I repent the sins of this altar. Dhambi za madhabahu, dhambi za wazee na vijana, hata watoto na wamama, katika jina la Yesu Kristo. Naomba utakatifu wako Bwana, utakatifu wa milele, Mwokozi mtakatifu Baba, katika madhabahu, katika jina la Yesu Kristo, naomba tusaidie kukaa katika viti na viketi za watakatifu Bwana, kukaa njia zako mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. I worship you. I give you praise and adoration, my Father. I honor your holy name, mighty Redeemer. Thank you so much. Thank you. Thank you, Lord. I am forever grateful. I am forever grateful, Lord. I am forever grateful, Lord. Naomba tu nisaidie. Divine alignment katika wema wako Bwana na katika fadhili zako. Kanisa hili ni lako, sisi ni watoto wako. Kuna mradi ambao unaendelea Bwana, mradi wa kujenga hili kanisa, wa kuinua haya madhabahu juu, wa kuweka tiles, wa kujenga Sunday school classes, kuweka paint kila mahali Baba, kuweka cabros. My Father, my God, I pray, gold and silver belongs unto you. Utusaidie Bwana, tusaidie, tusaidie tu, tupe fedha, tupe rasilimali Bwana, tupe pesa Bwana. Wacha mapenzi yako Mungu yakaweze kutimia wakati Bwana tunakufanyia ibada, na uachilie neema, rehema, nguvu zako Bwana, Roho wako Mtakatifu Yesu, hata malaika wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Hata hii nafasi umenipa kuwa mtumishi wako Bwana katika haya madhabahu, umenisaidia sana. I am grateful.
Kila mmoja piga magoti yako, mlilie Bwana dakika 2. Just kneel down wherever you are. Let your prayer be personal. Mwamini Bwana, umwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu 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 Bwana. Every day and every hour, you are faithful, Jesus. Every day and every hour, you are faithful, oh God. Every day and every hour, you are faithful, Jesus. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, nina kuabudu. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, nina. Come here, my brother. Kuwa wewe nifuate na kamera, nikufuate na kamera. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, nina kuabudu. Ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, nina kuabudu. Naweka mchanga wakfu katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mtakatifu, wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ndiye jemedali wa vita. Naomba katika jina la Yesu Kristo, yale mapepo na yale maroho yaliyofunga huu mji, yakafunga kazi na biashara za watu, Yakafunga makanisa, yale madhabahu yaliyoinuliwa Bwana katika mchanga wa Witeithie, madhabahu ambayo si ya kiungu, I destroy you tonight katika jina la Yesu Kristo. Jeremiah 22 verse 30, Biblia inasema ya kwamba, O land, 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 hear the voice of God. Therefore I declare in the name of Jesus, what was planted on this land, chochote kilipandwa katika mchanga, land Bwana, nguvu zote za ushirikina, maroho yote ya uchawi na uganga, maroho ya retrogression na kuendelea, I paralyze and destroy you in the name of the Lord Jesus. Let God arise from today. Matthew 15 verse number 13, ambazo sio Mungu Baba aliyepanda. Give us the grace, O Lord. Give us the grace, O God. I dedicate this oil unto you. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, I pray. Hallelujah. Natakasa malango katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Natangaza kibali, rehema za Bwana na uwezo wa Mungu na mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana utukuzwe, wewe mfalme wa amani, uinuliwe milele. All you gates, hear the voice of God. Haya malango nayafungua, Witeithie ifunguliwe, watu wabarikiwe, watu wainuliwe, na neema ya mbinguni ikaweza kupaa na kubariki watumishi wako. Baba, nakushukuru. Asante. Asante Bwana. Asante. Asante Mungu wangu. Asante mwaminifu. Asante mtakatifu. I worship you, Father. I worship you. I worship you, Lord. Hallelujah. I give you praise. Every demonic encounter, what is not of God, I arrest you and I come against you in the name of the Lord Jesus. Arise, O God. Through the anointing, every yoke is broken in the name of Jesus. Everybody come here. Come here, everybody. Everybody come here. I bless you today in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Go and succeed. Go and prosper in Jesus' name. I bless you in the name of the Father, very fast, and of the Son and of the Holy Spirit. Go and succeed. Go and prosper. Go and become in Jesus' mighty name. And I bless you today in the name of the Father and of the Son, my God. Die! Every power rest in your life. Lose this life. Wewe, nyaraka. Break you. I commit you before the Lord. I bless you. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Come here. Go and succeed. Go and prosper. Go and succeed. Go and prosper. And I bless you today in the name of the Father and of the Son and of the Holy. Go and succeed and go prosper. And I bless you today in the name of the Father and of the Son and of the Holy. Go and succeed. Go and prosper. I bless you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Go and succeed. Go and prosper in Jesus' name. Asante. Ni wakati wetu wa kupatiana sadaka very fast. Our online viewers, very fast, let us give our offerings. Leo it marks our end. Ni mwisho wa ibada zetu za revivals. Tukutane sasa Jumapili kwa neema za Bwana Yesu Kristo. Hallelujah. Hata mtoto umeleta bahasha. Ni ya nani? Ni ya mama. Dorothy, wherever you are. Dorothy, wherever you are. Sister Dorothy, wherever you are. I bless you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Kila mmoja inua sadaka yako juu. Mwenyezi Mtakatifu, ni asante kwa sababu ya sadaka za watumishi wako. Wewe mfalme wa ajabu, ombi langu ni kwamba wazidishie neema na baraka. Bwana mwaminifu, wapanulie kazi, wapanulie biashara, wapatie promotion, wafanye mambo mema, because you are the Lord and God. Father, I worship and I give you praise. In Jesus' name I pray. Amen.
Wale ambao unapatia na simu, enda kwa M-Pesa 95 8889 is a number. May God bless you so much. My name is Apostle Wisdom. Let's meet on Sunday. Ibada ya kwanza ni ibada ya viongozi, leadership training.